Wageni wake. Kwa hiyo mimi navaa huo uhusika. Tengeneza chakula kwa ajili yako, kwa familia yako. Habari za asubuhi ndugu zangu, mnaendeleaje? Karibu tena Happy Housekeeper. Kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, naitwa Happiness, niko Uarabuni na nazungumzia masuala ya wafanyakazi wa ndani na pamoja na dondoo kama hizi za jikoni, usafi, kulea, mambo mengi sana. Na hizi video napenda sana wale wageni ambao wanatarajia kuja ziwasaidie, wasiwe wageni wakiingia hapa. Hivyo basi, kama huja subscribe, tafadhali nifanyie msaada, subscribe ni mara moja na ni bure kabisa. Haya basi, ndugu zanguni, leo niko tena jikoni naandaa chakula cha mchana na leo nina wageni. Kina Shagala najua mnaelewa eh? Kwa Mwarabu akija hata mgeni mmoja ni sherehe. Leo nitawapikia pilau ya kuku tofauti kidogo na ni rahisi sana sana. Yaani Arabuni bwana, vyakula vyao haviumizi kichwa. Huku umepika sana chakula cha mchana ni wali mweupe na mchuzi, mchuzi wa samaki au kuku au tuna, halafu biriani, kabuli, pilau. Basi usiku unaweza ukaumiza kichwa. Hata mimi usiku kiukweli huwa naumiza sana kichwa, chakula gani cha kuandaa, kwa sababu mchana inajulikana tu. Nyumba zingine mchana wanakula samaki, usiku wanakula kuku. Kwa hiyo jua hicho kitu, lazima muulize madamu wako. Haya basi, ikiwa mimi leo naandaa pilau ya kuku, vitu gani nitawaandalia wageni wangu ili iwe rahisi kwako kunielewa. Nikipika pilau lazima niwe na kachumbari, na kachumbari yao sio ngumu. Unakuwa na haya majani, lakini inategemea na nyumba zingine wanakuwa na makorokoro mengi sana, ila mimi ni hiyo tu, haya majani, nyanya moja na hayo matango na ilo komamanga basi. Ila saizi tango siko nalo hapa, nitakuja kuliongeza baadaye, maana baba ametoka, akirudi ataniletea. Kwa hiyo siwezi kukaa kusubiri, nitaandaa, akija nitaongezea tu. Nimeweka hapa ichuje maji, maji yachuje, ili wakati ninapokata isiwe na maji maji. Na ukiweka chumvi na ndimu, baadaye unakuta kachumbari imejaa maji kibao. Kwa hiyo unaiacha hivi hivi, wakati wa kula ndio unasogeza chumvi, unasogeza na ndimu. Basi jamani, mapishi hayafanani, kila mtu na mapishi yake. Mimi jinsi nilivyoona wanavyofanya, na mimi sometimes naongeza tu ujuzi wangu humo humo. Sio kila ambacho umefundisha chote nikakopi na kupaste, no. Angalia wewe mwenyewe, siku ya kwanza ukipika chakula kiko vipi, kitamu au hakikuwa kitamu. Siku nyingine unaongeza vitu vingine, siku nyingine unapunguza vitu. Sio lazima kila siku makorokoro mengi, sawa? Kuku amechemka kidogo. Hatua inayofuata saizi, kwanza kabla sijasahau, huyu kuku ukiwa unamchemsha, kabla hujaweka viungo, kuna kuwaga na povu hapa juu, unaliondoa ili povu lote. Mimi nishatoa povu. Kinachofuata naweka viungo. Hivi ni viungo vya pilau. Mwenzenu anakadiria, naangalia tu hapa inatosha, hapa haitoshi. Haya mambo ya kupima mimi siko mgawani. Nakuwa na ndimu ya maji, kunakuwa na hii ni unga wa giligilani kama kawaida, curry powder. Naweka manjano kidogo tu. Nikiweka manjano mengi, baadaye unapopika pilau, pilau linatakiwa liwe na rangi ya brown, sio lazima. Ukiweka manjano mengi unakuta rangi inaenda kuwa ya njano. Sasa wengine hawapendi, wanaweza kusema hii sio pilau, hiyo sio pilau. Na hii tangawizi ya unga basi na chumvi yetu. Halafu na viazi. Ukichemshia viazi kwenye kuku, viazi vinakuwa na ladha nzuri. Hata kama unapika kachori, Nakupa hii dondoo. Ukipika kachori weka viazi kwenye kuku. Mimi madamu huwa ananiuliza mbona kachori zako zinakuwa tamu, huwa nafanya hivyo. Halafu vitunguu swaumu, weka chumvi, usinisumbue kutwanga. Tuweka vitunguu swaumu. Haya, hapa nitaacha ichemke polepole tu vizuri, ili huyu kuku viungo, chumvi viingiane ndani, sawa. Na wakati tunachemsha kuku wetu na vitunguu hivi, nitavikaanga hivi vitunguu pembeni viwe na rangi tu nzuri. Haya, vitunguu viko tayari. Naweka na hii ni kama binzari nyembamba lakini ya kijani fulani hivi kidogo tu. Unajua asilimia kubwa sana ya wafanyakazi wa ndani hatupende wageni, na sio kwa maana mbaya, kwa sababu wanavyokuwa wageni kazi zinakuwa nyingi sana. Na tuseme ukweli, asilimia kubwa ya mabosi hata hawezi kukupa katipu kadogo. Waje wageni sawa, lakini sio kila wakati wageni. Sisi ndo tunayoumia. Mtu inafika mchana, muda wako kupumzika, wageni wapo, lakini hiyo ngoma inaenda tu. Basi angalau kama kinapikwa chakula cha mchana kipikwe moja kwa moja mpaka usiku, mtu apumzike. Kama hujampa kitu, angalau mpe muda, mpunguzie kazi za jioni. Mpaka nyumba yangu ya kwanza nilimuulizaga baba, hivi nyinyi kununua chakula Oman ni rahisi sana, bei rahisi sana? Akasema kwa nini? Nikamwambia mbona mnatupa sana vyakula? Alikuwa anacheka tu. Unajua Waarabu kabla ya kupeleka chakula unapeleka matunda, unapeleka sijui kahawa, wale wale hapo wamalize, peleka chakula. Ukitoka kupeleka chakula kuna vitamtamu, sijui sweet, sijui nini, upeleke sweet wale. Kuna soda hapo, kama kuna soda vinywaji upeleke. Kwenda kurudi, kwenda kurudi. Nataka nikuongezee kitu kidogo cha msingi sana. Mimi naandaa hiki chakula niko peke yangu, madamu yuko kazini. Na kama angekuwepo yeye anawaandalia wageni wake, lazima angeandaa vizuri. Hasingeweza kufanya makorokocho, hawezi kupika mataputapu, si ndio? Lazima atawapikia vizuri wageni wake. Kwa hiyo mimi navaa huo uhusika. Umeona eh? Unapotengeneza chakula, vaa uhusika kwamba unatengeneza chakula kwa ajili yako, kwa familia yako. Ni simple, upungukiwi kitu.
Do you love me, Matthew?
I do.
Honestly?
Yes. Secretly, but honestly.
No more secrets.
Here I am, thinking of you. Here I am, thinking of you.
But honestly.
No more secrets.
Here I am, thinking of you. Here I am, thinking of you.
Do you love me, Matthew?
I do.
Honestly?
Yes. Secretly, but honestly.
No more secrets.